Sie tu tangu watuambie tuona vibaya na tukalalamika, ila kulalamika yetu haikufaa kitu kimoja. Yaani tungali tunasubiria tu.
Dolari ilikuwa saa vile disi kwa mfano wenyewe wanajua madolari. Hivi dolari ishapanda sana. Sasa ishapanda. Lakini tunasingiziwa eti Warundi juu tulipandisha nani bei ya kulima, ndio sie tuko tunapandisha mabei. Sio
Yaani wamoja wataenda na sijui kama kuna wengine wenyewe watabakia, hatujajua juu hiyo bei iko ndogo sana.
Chenye tulishauriana tu tutimize sheria, kama mwenye hana vitambulisho auze vitambulisho, lakini kuhusu mambo mengine ya tofauti na vinginevyo vyenye vinafanyikizika hapa Kongo tunanyasika sana.
Ikibidi Warundi tunachukia sana, na ndio maana utakutana mamlaka ma siku fulani Warundi wanavuka Burundi wanarudi.
Mmunga ML TV.
Wow. Wow.
Na jambo mpenzi mtazamaji wa Mmunga ML TV, najua kabisa uko sambamba nasi. Nite Miraji Nurdin katika kipindi hiki cha maendeleo na mazingira, na siku ya leo nimeweza kuhudhuria kwenye kikao cha ndugu zetu hao ambao wameweza kuendesha kikao chao siku ya leo. Tutaenda kujitambulisha na kutueleza kikao chao kilikuwa kinahusiana sana na nini zaidi. Mjambo, labda ungejitambulisha, mwanzo unaitwa nani?
Jambo. Jina langu Twagirayezu Haruna, kwa majina ya maarufu wanaita Boika.
Tunaona wewe kama ulikuwa msimamizi kwenye kikao hichi, wewe ni kama nani?
Mimi ni kama msimamizi wa Warundi.
Na kikao chenu hichi cha leo kilikuwa kinahusu nini zaidi?
Kwa kinahusu kushauriana kati yetu. Kuna maproblemu ambayo zinapitikana kati yetu, yani ilikuwa ikiomba mashauri.
Na miongoni mwa matatizo ambayo au hiyo maproblemu yenyewe inapitika ni maprobleme kama ni maprobleme gani ambayo shawahi kupitika ambayo mmefikia hatua ya kushauriana?
Kuna mmoja ambaye wanasemekana kwa mashamba kwamba wanafanya vibaya, kuiba, mambo mengi mengi sana, ndio ilikuwa ikibidi tuikale pamoja tushauriane.
Vipi, ilikuwa ni hiyo tu kushauriana siku ya leo au kulikuwa mambo mengine ambayo mliweza kuyaongelea?
Na mambo mengine wa ndugu zetu wamoya wapende kuuza vitambulisho, kwa mfano jeto yengine turuhusu kuishi humu mkazimia, ndio ilikuwa inabidi tuwatangazie kwamba kuuza jeto ni kitu cha lazima sana.
Na kuna baadhi ya wengine ambao hawakuweza kuteremka kutoka kwenye milima. Vipi na wenyewe mnatarajia ujumbe unaweza kuwafikia vipi?
Hivi milimani hamuna tena Warundi. Pasha tuambia kwamba tunapaswa tutumike kwenda na kurudi.
Vipi, wiki iliyopita hapa watu waliweza kutangaziwa kuhusiana na kushuka kwa bei ya vibarua. Jambo hili vipi mliweza kulizungumzia pia hapa kwenye kikao?
Unajua tuko mikononi mwenu, tuko mikononi ya Wakongomani.
Ya Kongo.
Yaani masharti ambazo tulipewa tunga tunasubiria, ila tuna malalamiko mingi sana. Tunapenda babadilishe mipangilio juu ukitumikia 5,000 unajemelea wewe mwenyewe asubuhi magharibi, iko safari kutumikia tuition. Ikibidi Warundi tunachukia sana. Na ndio maana utakutana mamlaka ma siku fulani Warundi wanavuka Burundi wanarudi. Juu hakuna gisi ya kutumikia 5000 asubuhi magharibi unajemelea. Na unajua hapa Kazimia vitu vinapanda sana bei. Utakuwa jikuta mtu anatumikia 1500 par jour. Hezi kutaweza? Na ndio maana yake tuna malalamiko zaidi. Kama ikibidi waache tutumike kama tulikuwa tunatumika, tunaweza tukafurahi. Na kama sio hivyo, tunasubiria kidogo. Kila mtu na mipangilio yake. Kama wamoja watavuka, watavuka. Kama tutaendelea kwa marasi mingine tutaenda.
Na vipi nyie kama nyie, hayo malalamiko yenu mnatarajia kuweza kumfikishia shefu wakati gani?
Sie tu tangu watuambie Tuliona vibaya na tukalalamika, ila kulalamika yetu haikufaa kitu kimoja. Yaani tungali tunasubiria tu. Batukwambia kwamba kumwisho wa mwezi wa tatu ndio tutaanza timiza zile conditions za kutumikia 5000 kujiemelea asubuhi magharibi, na unaleta jembe wewe peke, chungu ya kupigia, bido, kila chochote. Ya tunasubiria kama vile gisi walitukwambia watatimiza au wataviachilia vile vile.
Itakuwa ni mwezi wa mwisho wa mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu, mwisho wa mwezi wa tatu ndio hiyo masharti itaanza.
Nini unaweza kuambia kutokana na hilo, unaweza ukatoa wito gani kwa ndugu zako Warundi ambao wameweza kujumuika wote kwenye kikao cha leo?
Ni kuvumilia kwanza, tuvumilie kwanza hali. Si hivi tunga tunatoka mazile conditions za kutumikia 5000 na tunakulishiwa asubuhi magharibi. Sasa saa zile conditions za kutumika 5000 kujiemelea siku zitaanza, ndio mtaona sasa changement. Yaani wamoja wataenda na sijui kama kuna wengine wenyewe watabakia, hatujajua juu hiyo bei iko ndogo sana.
Sasa tunakushukuru sana ndugu yetu.
Sawa.
Naam, tuko na ndugu yetu mwingine hapa ambaye atakwenda kujitambulisha na kutuambia kikao hichi umeweza kukiona kinapita namna gani. Mjambo?
Jambo, jambo mtangazaji.
Naam, labda ungetuambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Nizigimana Jambo Siko.
Na ndugu Jean Bosco, tumeona vile vile umeweza kuhudhuria kwenye kikao hichi cha leo. Kwa upande wako umeona kikao kilienda vipi? Kilienda
Kwa hiki kikao mie niko conseiller principal wa komite ya Barundi hapa Kazimia. Hiki kikao kinahusika na mambo tofauti. Cha kwanza, Barundi tulikuwa tukuko tunashauriana kuhusu na mambo ya kuishi mwa hii Kongo. Kuishi mu nchi ya kama uko mgeni inataka uende na taratibu ya sheria ya Kongo. Kama tuko hapa Kongo, wanasema Murundi ni mpaka uze jeto. Tulikuwa tunashauriana ni kitu cha lazima kuuza jeto juu mtu aishi salama. Kingine kuna malalamiko, tungali tunalalamika. Si hapa, si Barundi tunaona hatuna kwa kuelekea tena. Kwa juu ya nini? Sie Barundi hapa tuko tunasingiziwa eti ndo sie tulipandisha bei hapa Kazimia.
Bei ya kulima?
Kuhusu na biashara. Sie tu malalamiko yetu tunalalamika juu dolari ishapanda bei. Ni kwa mfano naweza sema mengi, nilifika hapa 2018 tarehe 5 mwezi wa 7. Nilifika hapa kwa 10,000 kugongesha hapo, nilipanda boti ya 10,000 franc congolais. Alafu kufika hapo Mudejeme niligongesha kwa 5,000. Mambo alikuwa rahisi. Kigozi ya mchele ilikuwa 1,000. Nani maharage 1,000, 1,200. Hapo nasema rowe ya 500 ilikuwa ya kupata hivi. Nani bunga busahani 14 ilikuwa 2000, lakini hivi busahani 7 8 9 4000. Sasa dolari ilikuwa saa vile DC kwa mfano, wenyewe wanajua madolari. Hivi dolari ishapanda sana. Sasa ishapanda, lakini tunasingiziwa eti Barundi juu tulipandisha nani bei ya kulima, ndio sie tuko tunapandisha mabei. Sio sie. Malalamiko yetu tungali tunalilia serikali hapa Kongo. Hivi sie Barundi tunyanyasika sana. Chenye tulishauriana tu tutimize sheria, kama mwenye hana vitambulisho auze vitambulisho, lakini kuhusu mambo mengine ya tofauti na vinginevyo vyenye vinafanyikizika hapa Kongo, tunanyasika sana. Tunalilia tena serikali ya Kongo itukamate mu mikono, saa vile tuko watu, tuko wanadamu kama si hivi. Kwa mfano mtu analima kibarua moya kwa siku. Kibarua moya kwa siku ni 5,000. Hapo ni mtu mwenye anajiamini kama na nguvu. Kuna watu na wenye hawawezi kumaliza kibarua. Hiyo 5,000 kwa mfano, mtu anakula bunga ya 2000, maharage ya 1,000 inaenea 3000. Nani mafuta ya sensa
3000 cents.
3000 sensa, chumvi bado, sabuni bado. Sasa mtu sasa vile atakuwa anakana tumikia chakula.
Sie tungali tunalilia serikali ya Kongo na sie mtu kama tuko watu. Kingine tunaenda kuhusu na wenye wanauza vibarua. Kibarua kilitoka kuvemile hivi kisha fika mu makarantene. Sasa mwanzo tulikuwa tunatumikia 2500. Sasa hiyo 2500 ndio yenye ilipandisha kibarua kikapanda mpaka kumakarantene 45 50, huku muzatura banauza kibarua 50,000. Lakini yeye bako nalalamika eti si ndio sie tuko tunapandisha bei, wakati ndio wenyewe bako napandisha mabei. Sasa hiyo 2500 yenye ilipanda sasa ndio yenye ilisababisha kuingia mpaka mu makarantene mpaka mu masenkanti. Tuvumilie hali juu dolari zishapanda bei tena, twende na wakati. Ndio ninamaliza.
Tunakushukuru sana ndugu yetu. Na mpenzi mtazamaji wa Mmunga ML TV, najua kabisa umeweza kusikia ndugu zetu namna gani wameweza kujieleza na kuomba vyema sana kwa serikali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na kile ambacho wanachoweza kukisibu katika mji huu wa Kazimia. Ulikuwa na mimi Miraji Nurdin kwa television yetu, ila nakuomba tusahau kusubscribe YouTube channel yetu pamoja na kushare kwa wengine, ili mradi waweze kuona ni kitu gani ambacho ndugu zetu wanaendelea kukipata katika mji huu wa Kazimia. Chao.
Zone de Fizi.
Wow. Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.